Vitambulisho vya Taifa vinaendelea. Taasisi yetu ya Vitambulisho vya Taifa imefika mpaka kwenye wilaya zetu, ingawa hatuna watumishi wa kutosha, lakini wapo ambao wanafanya shughuli zile za usajili wa awali na kupeleka zile taarifa za usajili wa awali makao makuu ili vitambulisho viweze kutengenezwa na kuletwa tena ili wananchi waweze kugawiwa. Lakini pia hawa wenzetu walioko kwenye mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA, walio kwenye wilaya pia wana jukumu la kupita mpaka vijijini ili kufanya huo usajili pale inapowezekana. Lakini pia wananchi hawazuiwi kwenda kufanya hivyo kwenye wilaya katika kufanya usajili. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi kwamba kwa sasa tulikuwa tuna uzalishaji mdogo sana wa vitambulisho kwa sababu mitambo yetu ilikuwa imepata hitilafu, lakini tumefunga mitambo mipya ambayo itatoa vitambulisho kwa siku kama 140,000, ukichanganya na vile vya zamani vitatoa vitambulisho kama 10,000 kwa siku. Tutakuwa tunaweza kutoa vitambulisho karibu 100,000 pengine na 80, 180,000 kwa siku moja. Kwa kama tutatoa vitambulisho 180,000 kwa siku moja, na uhakika kwamba kwa waliojisajili tutawatoa kwa mapema, lakini hata wapya wanaoendelea kujisajili tutaweza kuwamaliza mapema sana. Zoezi la utoaji vitambulisho vya taifa baada ya kufungwa kwa mitambo hii mipya na ikaanza kufanya kazi, maana hata hivi ilikuwa hiyo imeshaanza toka mwezi wa 4 tarehe 30, lakini imechelewa kutokana na mambo ya corona, ugonjwa huu wa corona, ambapo hata wale wataalamu watufungia mitambo ile walikuwa hawawezi kusafiri kutoka kwenye nchi zao kuja kwetu, na mitambo hii tumeichukua Ujerumani. Kwa hivyo Ujerumani walikuwa wamefunga anga na sisi huku tulikuwa hatuwezi kupokea ndege, lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais wetu amefungua ndege ziingie na wageni waingie. Wataalamu hawa watakuja wakati wote, wakimaliza tu kutengeneza tutahakikisha tunaanza uzalishaji wa haraka sana vitambulisho, na Watanzania wakae mkao wa kusubiri vitambulisho. Kila mmoja anayestahili kupata kitambulisho ambaye umri wake unazidi miaka 18 atapata kitambulisho cha taifa. Hakuna hata mmoja atakayebaki. Na taasisi hii sio kwamba eti inafanya kazi alafu zoezi linaisha. Taasisi hii ni endelevu, ipo na itaendelea kufanya kazi hiyo maisha yake yote, kwa sababu watu wanazaliwa, wanafikia ule umri wa kuhakikisha wamepata vitambulisho, watatakiwa kupata vitambulisho. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, na nitumie fursa hii ya kuongea na nyinyi hapa katika kata ya Malolo kuambia Watanzania wengine kwamba vitambulisho vya taifa tatizo linaenda kuisha mapema iwezekanavyo na itakuwa ni historia. Nataka niwahakikishie kwamba rais wetu na serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi yake iliyotukuka, na ndiyo maana upinzani unakufa wenyewe. Unakufa wenyewe. Sasa hivi hata huko kuna Chadema, hata huko mjini haipo, wala CUF haipo. Kwa hiyo sasa hivi kama ni ugomvi, ni ugomvi wa watoto wa nyumba. Hakuna huo upinzani huko, haupo. Mnasikia wanavyokatika, wanarudi CCM, wanaenda huku, wanaenda huku, hakuna tena. Ni kwa sababu ya kishindo cha kazi kilichofanywa na serikali ya awamu ya tano, serikali ya CCM chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hebu tuseme Magufuli oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Tuna nguvu na tunakwenda kwenye uchaguzi wa mchujo wa ndani ya CCM tukiwa wapole, kwa sababu hatuna haja ya kutoka jasho. Tunaamini wagombea wetu wote watashinda vyama vya upinzani. Kuanzia rais, hatuoni mtu wa kushindana na Rais Magufuli. Hatuoni. Yupo? Nani? Kwa haya aliyoyafanya nani? Kwa hiyo wana CCM na nyinyi viongozi mnatakiwa mkiwa huko nje mseme mazuri na mema yaliyofanywa na serikali ya CCM. Msiishie tu kufikiria muono wa karibu. Si jambo zuri unapokuwa wewe ni mume au mke ndani ya nyumba au mtoto kwenye familia, halafu ukitoka nje kwa watu unazungumza madhaifu tu ya ndani ya nyumba. Wewe unaonekana hujafundwa sawa sawa sawa. Madhaifu na mapungufu hayajawahi kuisha. Na ndiyo maana rudi sasa kwenye msingi wa kauli yangu niliyoanza nayo kwamba awamu zimepita nyingi na zote tunazipongeza, lakini matatizo yamewahi kuisha? Hayajawahi kuisha, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha.
Na haijawahi kuisha yote. Tukujiulize, wewe kwenye nyumba yako yote yako 100 kwa 100? Kwa ziko changamoto za hapa na pale. Tuna barabara ya vumbi. Hata tungetengeneza vumbi vipi? Ni dhahiri mvua ikija itaharibika. Hivi nalo hilo linatakiwa uwe na degree ndio ujue. Au kwa kuwa imeharibika sasa basi Simbachawene apate lawama, Mangire apate lawama kwa sababu barabara imefanya nini? Imeharibika. Sasa jamani, tungezuia mvua? Basi tumuombe Mungu azuie mvua kwa muda wa miaka miwili, halafu muwe na barabara nzuri. Tumeanza ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati ya nchi ambayo itakuwa ndio mishipa mikubwa ya kiuchumi. Rais wetu huyu Magufuli, kama nchi hii katika miaka mitano ilichofanyiwa ingelikuwa ni mtu analalamika, ingekuwa inalalamika, maana imechimbwa chimbwa kila mahala, kwa sababu reli ile inatoka Dar es Salaam mpaka sasa hivi ishapitiza Dodoma, inakwenda na itakamilika. Reli ile treni itakuwa inakwenda kwa spidi kubwa. Ukitoka Morogoro kwenda Dar es Salaam unatumia saa 1.5. Kwa hiyo hakuna mtu atapanda basi, watapanda treni. Lakini amenunua ndege sasa hivi kwenye anga la dunia huko mzee, tuna mpaka mandege makubwa yanayotoka Tanzania yameandikwa Air Tanzania. Tulikuwa hatuna hizo ndege, shirika la ndege lilikuwa limejifunga. Lakini kaanzisha mradi mkubwa wa ujenzi wa uzalishaji wa umeme wa megawatt 2000 na ushe, ambapo toka tupate uhuru uwezo wetu wa umeme ni megawatt 1500. Yeye kaanzisha mradi mwingine wenye megawatt 2000, anazidi miradi yote iliyokuwepo toka tupate uhuru. Yaani ukichanganya Kidato, ukichanganya Mtera, ukichanganya na wapi ingine? Kihansi, changanya Nyumba ya Mungu, changanya yote, haifikii umeme utakaojenga kwenye mradi wa Mwalimu Nyerere wa Mto Rufiji. Mradi huo ni mkubwa. Huo peke yake utatusababisha mpaka tuanze kuuza umeme nje ya nchi. Lakini rais huyu huyu ameanzisha swala la ujenzi wa vituo vya afya na sasa hivi tunaendelea, anaendelea na vituo vya afya. Kwa sisi wilaya ya Mpwapwa tulipata vituo sita. Tulipata vituo sita, tumejenga Chipogoro, tumejenga kingine Pwaga, tutajenga kingine hapa Ipera.
Mheshimiwa George Simbachawene, ulichukua jimbo hili, lakini hili jimbo lilikuwa halina umeme, barabara zenyewe zilikuwa hakuna, kulikuwa hakuna chochote kile, lakini tulikuwa tuna mbunge. Sio kama tulikuwa hatuna mbunge, tulikuwa tuna mbunge na alikuwa na awamu mbili. Lakini leo hii tunaona barabara zipo, umeme kama hivi upo, kila kitu cha jamii kile ambacho nani kinatakiwa kuwepo umekifanya. Sasa minara ipo. Jana nilikuwa mheshimiwa kule nani Kilosa kule, hawa tumepakana hawa. Wengine kama ishatapaza habari kwamba unakwenda kule. Kwa kule wakawa wana hamu ya kukuona. Hebu siku moja, kwa sababu ni waziri wa nani wa nchi sasa, uwatembelee kule uende ukaone kimbunga cha kule. Jinsi ambavyo wanakupenda. Wanakupenda mno. Kwa hayo uliyoyafanya haya yanaonekana wazi kabisa. Sasa ndugu zangu, kwa nini tusimpe kula huyu? Haiwezekani. Lazima tumpe kula huyu huyu tu. Mwingine atakuja ngoja sema kwamba tuwapokee, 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 tuwapeleke wapi Mheshimiwa Chawene? Tuwapeleke wapi? Waje 2040 labda huko. Tutawafikiria, na mimi wakati na mimi nitakuwa nagombea hata mimi. Lakini Mheshimiwa Simbachawene, kama taifa nafikiri tuna shida sasa ya vitambulisho. Kwa muda mrefu hatujapata vile vitambulisho vya taifa. Tulikuwa tunaomba hili hapa ungelipigania kwa nguvu ulionayo ili wananchi waweze kupata vitambulisho vile vya uraia vile, kwa sababu vile vina faida kubwa sana. Najua wewe ni mtu mwepesi sana, unaweza kutusaidia hili linaweza likatekelezeka vizuri. Hilo ni jambo, ombi langu la kwanza. Ombi langu la pili, pamoja na barabara hii nzuri ambayo hata magari haya yanapita sasa hivi, yalikuwa hayapiti haya mheshimiwa, pamoja na mvua imenyesha, lakini na sisi tupate kwa upendeleo, ikisindiliwa barabara kutoka kule Ipera kule ikaja mpaka huku, madiwani hawa kina Nuru Chamla wakawa wanakuja vizuri huku, napo itapendeza sana. Mheshimiwa Simbachawene, hilo likifanyika hivyo, mimi moyo wangu kwa hilo utakuwa na amani sana.
Hivyo nashauri kama mwakilishi wa jimbo letu la Kibakwe, peleka oni langu kwenye Chama cha Mapinduzi, karekebishe katiba kifungu hiki cha ukomo wa rais. Kwa vile tuna rais mzalendo anayebadilisha mazingira, anaturudisha kwenye hali zetu za zamani.
Ikiwezekana hata nguo hizi fupi za katakei hizi atatubadilisha. Basi kipengele hicho kitoke ili Magufuli aendelee kudumu. Awe sijui atawale sijui miaka mingapi, pengine mpaka Mungu atakapokuja kumchukua. Hilo ndio ni langu, tupelekee kwenye chama. Na ndege alizozinunua hizi 10 kwa kweli nampongeza sana, kwa sababu haijaitokea. Tulikuwa tuna ndege wa Tanzania tunasifika kwa siasa na nini na watu wa ujamaa. Jingine atujengea nini ya umeme hii. Yaani sasa hivi kila nyumba itakuwa na umeme. Nafikiri hata uharibifu wa mazingira utapungua kwa sababu tutatumia sasa mambo ya majiko ya umeme na kila kitu. Hayo ndio maoni yangu.